Kulia. Anas ibn Malik anasema fa wallahi ma ashara ila nahiya illa tajaha sahabu ilayhi, Mtume hakunyoosha mkono kuelekea upande fulani isipokuwa wingu lilikwenda huko. Ndiyo mshairi mmoja akamsifu Mtume kupitia tukio hili, akasema lakal hamdu walhamdu mimman shakara suqina biwajhi nabiyil matar da'a Allah khaliqahu da'watan wa ashkhasa minhu al-basar falam yakun illa ka ilqa'i ar-rida'i wa asra'a hatta ra'ayna ad-dura fakana kama qala ammuhu Abu Talib abyadu dhu ghura bihi Allahu yasqi sawba al-ghamami wa hadha al-ayanu lidhaka al-khabar faman yashkuri Allaha yalqa al-mazid wa man yakfuri Allaha yalqa al-ghiyar. Twende. Anasema mshairi huyu, suqina biwajhi nabii al-matar, tumepata kupitia wadhifa wa mtume mvua. Mshairi anasema biwajhi nabi, biwajhi nabi. Albau wasomi wote wanajua harfu jari, lakini inaweza ikaja harfu jari ikawa ina kazi nyingi. Inaweza ikaja harfu jari lilisti'ana, ikaja harfu jari lililsaqi, ikaja harfu jari litaukidi. Haya makorokoro kina Sheikh Msuba wanayajua. Anasema lakal hamdu walhamdu mimman shakar suqina biwajhi nabiyil matar, tumepata mvua kupitia cheo cha mtume. Daa Allah khaliqahu da'wa, amemuomba Mola wake dua moja tu ya muda mchache. Daa Allah khaliqahu da'watan wa ashkhasa minhu albasar. Wakati anaomba dua hii mtume huku anaangalia mbinguni, anamwambia Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Mshairi anasema falam yakun illa ka ilqa irida, majibu hayakuchelewa, umbali wake ni sawasawa na mtu kutupia kilemba. Maneno ya mtume, mtume ni amani, popote penye shida mtume faraja itapatikana kwa kutajwa kwake. Nisichukue muda mrefu, maneno ni mazuri, wazungumzaji wengi, tusiwe kama yule bwana. Bwana Juha anaishi maisha ya ujanja ujanja. Bwana mfalme alitangaza, bwana atakayeweza kumfundisha mimi punda wangu akajua kuongea Kiarabu fasaha nampa mshahara. Watu wote wakamuogopa bwana mkubwa, akasema huu sikutafuta kesi huku, punda na kusoma wapi na wapi. Lakini bwana mmoja Juha akanyosha kidole, akasema mimi nitamfunza. Mfalme anamwambia tuandikishane, anasema naam, tuandike. Anaulizwa muda gani atajua huyo, anasema miaka 20 tu mfalme, naomba. Allahumma salli wa sallam. Kaondoka na yule punda mpaka nyumbani, badala ya kumfundisha lugha ya Kiarabu kusoma na kuandika, Juha anambebesha mizigo tu. Watu wakikutana wanamwambia Juha, unatafuta kesi Juha. Wewe mtumikishe huyu bwana mkubwa, siku akikuita hajui kuongea huyu, una kesi kubwa wewe. Juha akasema hamna kesi hapa, punda atafanya kazi na kesi hamna. Sasa siku moja watu wakamuuliza, nini hekima yako kubeba kesi kubwa kama hii? Akasema sasa nyie wajinga, miaka 20 hiyo, kama hatukufa mfalme atakufa punda. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah,